Ni wakati mwingine mzuri kabisa tunapokutana hapa kwenye Chill na Sky, na hii ni Plus TV. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu sana kwenye Chill na Sky. Ni show ambayo inakutanisha na watu ambao unawafuatilia, unawafahamu, lakini kama ambavyo unafahamu kupitia show hii tunaenda deep zaidi na unawafahamu hawa watu ambao unaongea nao. Na kwa leo, kama wewe ni mfuatiliaji wa nyimbo za Injili za hapa nchini Tanzania, bila shaka unaofahamu wimbo maarufu sana uitwao Mkono wa Bwana. Huu ni wimbo ambao umeimbwa na kikundi kiitwacho Zabron Singers, na kwa kweli ni watu ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi kwenye muziki wa Injili, si tu Tanzania bali Afrika kwa ujumla, kwa sababu nilikuwa napita kwenye comments katika video zao nikaona kwamba wana watazamaji wengi sana kutoka mataifa ambayo hata hayazungumzi Kiswahili. Kwa hiyo inaashiria kwamba wamepenya vizuri sana barani Afrika. So leo niko na mtunzi na mwalimu na tuseme ni kiongozi wa Zabron Singers ambaye ni Japhen Zabron. Yeye ndio mwandishi wa nyimbo zote hizo, na tunafahamu kwamba wako wengi. Leo utafahamu vizuri kiuhusiano wakoje, ni bendi inahusisha watu wa aina gani, ni ndugu na vitu kama hivyo. So kupitia Chill na Sky leo bila shaka utafahamu mambo mengi sana. Karibu sana Bwana Japhet.
Asante sana.
Wanakuita mwalimu Japhet.
Ndio, ndio.
Wakati tunawasiliana nikajua ni mwalimu wa kufundisha shule.
Hapana, mwalimu wa nyimbo.
Okay.
Yeah, mwalimu wa nyimbo.
Karibu sana Dar es Salaam. Nafahamu kwamba wewe si mkazi wa Dar, lakini Dar mara nyingi sana.
Yeah.
Kahama hiyo.
Ya, si tunaishi Kahama, Shinyanga, na hapa tunakuja mara nyingi kwa sababu kazi zetu mara nyingi tunazifanyia hapa.
Naam, naam, naam.
Lakini tofauti na kazi, mialiko pia kuna kipindi tunaalikwa, watu wanatuleta hapa, tunafanya kazi, tunarudi mkoani.
Sawa sawa.
Yeah.
Nikupongeze sana kwa sababu wewe umeubeba mzigo wa kile tunachokisikia kupitia Zabron Singers.
Asante, asante.
Kwa hiyo nikupongeze kwa kazi nzuri sana ambayo unaifanya.
Asante sana.
Mungu amekubariki kipaji cha aina yake bwana.
Shukuru. Nashukuru Mungu kwa kweli, na kiukweli hakuna kitu ambacho huwa ninakifurahia. Mara nyingi mimi ninapomaliza kuandika wimbo na nikajaribu kuupitia, yani ukanifurahisha mimi mwenyewe, huwa namwambia Mungu asante kwa kunipa huu wimbo.
Yeah.
Huwa naamini Mungu kwamba ndo aliyenipatia hicho kipaji.
Okay.
Ya kweli.
Sasa leo nataka tuifahamu vizuri ama bendi ama kikundi chenu cha Zabron Singers.
Ndio, ndio.
Mko wangapi na hebu tuambie ni kina nani waliomo mle kwenye kikundi?
Kwenye kikundi tuko takriban watu 16, 17, na kikundi ni cha familia. Kikundi kile kimeundwa na ndugu wa pande mbili, watoto wa mjomba na watoto wa shangazi. Manake kuna 90% kuna hayo makundi mawili, kuna Zabuloni, kuna Bukuru. Hawa watoto wa Zabuloni ni sisi watoto wa Zabuloni, mimi ni mmoja kati ya watoto wa Zabuloni. Sisi watoto wa Zabuloni tunawaita hawa watoto wa Bukuru ni watoto wa mjomba wetu. Na hawa watoto wa Bukuru mama yetu wanamuita shangazi. Kwa hiyo kuna wanakwaya watatu watoto wa Bukuru, na kuna wanakwaya karibia watano kutoka kwa Zabuloni. Na baada hapo sasa kuna wajukuu, kuna watu walioolewa katika ukoo wetu, na kuna wengine waliotangulia dada zetu, waliotangulia kuzaliwa, watoto wao tunaimba nao mle ndani. Lakini tofauti na hivyo pia tuna marafiki nje ya familia kama wawili na tunawapenda sana. Yeah, tuna marafiki nje ya familia kama wawili. Kwa hiyo tuko katika huo mfumo.
Okay.
Yeah.
Na yule mwimbaji mkuu wa kike yule yuko upande upi?
Ndio. Yule ni mtoto wa Zabuloni. Akitoka yeye kuzaliwa mimi ninamfuata. Yeye anaitwa Victoria Zabuloni, mimi ninaitwa Japhet Zabron.
Wakina Zabron waimbaji wako wangapi? Zaidi ya wewe Japhet na Victoria na nani mwingine?
Kuna Joyce Zabron, kuna mama mmoja anaonekana na umri kidogo, yes,
Mtu mzima yule ambaye kiumri anawazidi, yule ni dada yenu yule kubwa.
yeah. Hii dada yetu ni mtoto wa Zabron na ni first born kwa Zabron, na ni moja kati ya watu ambao waliimba na mzee Zabron miaka ya 80, kwa sababu pia baba alikuwa ni mwimbaji.
Okay.
Ndio
Aha. Well, umemzungumzia baba na utanieleza vizuri sasa hapa. Kwa hiyo kwa nini mkajiita Zabron Singers?
tuliamua kutumia hilo jina kwa sababu kwaya ilianza kama kitu fulani cha kujifurahisha kwenye familia, na asilimia kubwa ilikuwa inafanyikia nyumbani kwa mzee Zabron.
Mm.
Sasa wakati tunafikiria kufanya uimbaji, kulikuwa na historia nyuma ya mzee Zabron kuhusika katika kutambulisha uimbaji wa magita katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Mm. Okay, nyinyi ni Wasabato nyinyi.
Haukuwepo. Yes, sisi ni wa Sabato na huwa tunapatikana Kahama mjini, SDA Central Church.
Okay. Mm. Okay.
Na sasa mzee miaka ya nyuma watu walikuwa watumia magitaa, walikuwa wanatumia chupa, jembe na kayamba hizi zina nani wana.
Mm.
Sasa wakati wanaimba hivyo ndo vitu ambavyo vifaa vya muziki walivyokuwa wakivitumia kanisani na ngoma.
Mm.
Lakini baadaye yeye akaenda mahali kujifunza kupiga gitaa. Alipoenda kujifunza kupiga gitaa, enzi hizo kulikuwa na madarasa, elimu ndo walikuwa na, huwa tunasimuliwa kwamba kulikuwa na madarasa ya wakoloni. Akaenda kusoma darasa la 4 mpaka la 8 maeneo ya NASA.
Mm.
Hapo akawafundisha tena watu wengine ambao wakaanzisha kwaya inaitwa Muungano Christian Choir, na imefanya vizuri sana nchini Tanzania, na wimbo fulani unaitwa Natembea Mimi ni Marehemu.
Mm.
Kwa hiyo na ikafikia kipindi hata akaandikwa kwenye historia ya maendeleo ya kanisa la Waadventista wa Sabato ukanda wa Nyanza, maeneo ya Usukumani huko watu tunaita South Nyanza Conference.
Mm. Okay.
Sasa waliandika kwenye kitabu cha miaka 100 ya historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato kama mtu ambaye amehusika katika kukuza mziki wa Injili katika kanisa hilo. Sasa na sisi tukafikiria katika kumwenzi yeye tutumie hilo jina kwa sababu wakati tunaanza asilimia kubwa ya watu waliokuwepo katika kikundi pia walikuwa ni watoto wa Zabron, lakini pia tulianza kwa kuimba nyimbo zake. Hapo hatujaanza kutunga sisi nyimbo za kwetu.
Yeah.
Kwa hiyo tulipokuwa tukipata nafasi kanisani tunaimba nyimbo zilizotungwa na mzee Zabron. Baadaye sasa tukawa tunashawishika kila mmoja kuandika nyimbo, tunazileta mezani, tunajifunza hivyo taratibu.
Okay.
Yeah.
Na mlianzaje sasa kama Zabron Singers na kazi yenu ya kwanza kurekodi ilikuwaje? Yaani hatua za mwanzo mwanzo ilikuwaje?
Hatua za mwanzo mwanzo, kuna mtu mmoja ambaye aliona tukiwa tunaimba kanisani, akatushawishi, akatuambia jamani, kazi yenu ni nzuri, tunabarikiwa, lakini tunatamani zingelikuwa kwenye CD au DVD.
Mm.
Sasa tukamwambia tatizo ni uchumi, maana sisi ni familia tu, na kwa taratibu za kanisa letu vikundi vinajisimamia vyenyewe.
Yeah. Naam.
Akasema mimi nitawasupport, fanyeni zoezi, muda ukifika tutafanya jambo. Tukafanya zoezi, lakini muda ulipofika kwenda kurekodi, kuna namna fulani tukawa hatupati mawasiliano mazuri na yeye.
Kama akabadilisha mawazo.
Sijui kama ilikuwa ndivyo, lakini tulikuwa tujaribu kumtafuta kwenye simu, hapokei, hapatikani.
Yeah. Mm.
Basi lakini sasa tukakaa tukatafakari muda tulioupoteza kufanya zoezi, na ikawa inatuuma kusafi, yani I mean kutawanyika tu kwa mtindo kama huo.
Yeah.
Tukawaza kuna mtu mmoja ambaye kanisani alikuwa anasifika kwa kulisupport kanisa, kusaidia watu. Tukafikiria, na by the way tulikuwa ni vijana tu wadogo, yani kama unavyoniona mimi ni mmoja kati ya viongozi wa Zabron, na ambaye alikuwa akisimamia kipindi hicho alikuwa ni mwenyekiti mwanzilishi wa kikundi alikuwa ni mdogo wangu anayenifuata mimi, anaitwa Emmanuel Zabron.
Mm.
Kwa tulikuwa tuko sekondari. Kumbuka sasa ni vijana wadogo. Sasa tunaenda kumuomba pesa tajiri mmoja hivi ambaye hata hatujawahi kukaa naye mezani tukazungumza chochote. Lakini tukaenda, tukajipa moyo, tukaenda tukazungumza naye, akatufadhili.
Mm.
Tukaenda kurekodi albamu ya kwanza. Changamoto ya ile albamu ilikuwa ni kwamba wakati tuna kwenda kurekodi kila mtu alikuwa akileta mawazo na wimbo wake kwa kujiamini tu kwamba sisi kwenye ukoo wetu asilimia kubwa watu wengi wanafanyeje, wanaimba.
Yeah.
Kwa hiyo tukaenda tukafanya recording pasipokuwa na msimamizi.
Mm.
Kumbuka mwalimu ni mwalimu. Sasa hapo kila mtu alikuwa ni mwalimu. Ile kazi haikufanya vizuri na kiukweli hata hakuna mtu anayefahamu kama ipo.
Yeah.
Tuliangalia wenyewe tukasema kwamba hapana, tukaificha.
Eh.
Ila tukafikiriaje, hawa waliotusapoti watatuchukulia vipi?
Ah.
Kwa hiyo inabidi angalau tuchukue DVD kadhaa, 2 ama 3, tuwapelekee waliotoa pesa, wasije wakasema kwamba hawa vijana ni wauni ya sasa.
Mm. Mmekula hela kweli.
Kwa hiyo tukawa tumeenda tukawapa wale, na wao hata tunashukuru Mungu hata hatujai kuziona mahali popote pale. Kwa hiyo zile nyimbo zikapotea. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2006.
Mm.
2012 tukawa tumefikiria kwenda kurekodi tena. Mimi kuna kipindi nilitoka hapa Tanzania nikaenda kusoma Kenya, Kisumu.
Ah.
Sasa kukawa na kitu fulani hivi kwamba mimi kule nilikwenda kusoma nikakuta ilikuwa ni shule fulani ambayo wanapenda sana mambo ya muziki.
Yeah.
Na wakawa wana, yani nilikuwa niko shuleni lakini nikawa na uhuru wa kukaa na kinanda, nikawa na uhuru wa kukaa na gitaa. In fact ile shule ilikuwa ni ya mzungu. Alipogundua ninapenda kuimba akaniletea gitaa.
Mm.
Sasa aliponiletea gitaa nikawa ninaandika nyimbo. Sasa nikiandika nyimbo nikawa nimepewa uhuru wa kwenda kuwa nazirekodi. Nikizisikiliza watu wanasema kwamba, yani nakumbuka kauli za baadhi ya wanafunzi wenzangu wananiambiaje, wewe una kipaji, hicho kipaji ningelikuwa nacho mimi nisingeendelea kusoma shule, ningeshughulika tu na muziki.
Mm. Yeah.
Sasa nikawa nasema kwa nini watu wananiambia hivi? Hayo mambo yakawa yanani encourage sana kuandika nyimbo kali. Yaani nikawa natamani nifanye nyimbo kubwa zaidi. Sasa wakati wenzangu huku Tanzania wanaendelea kuwa wanaimba nyimbo hivyo kanisani, tulishakata tamaa na albamu ya kwanza. Sasa kuna nyimbo fulani ambayo nikawa nimeirekodi mimi huko nikiwa Kenya. Lakini ilikuwa sikuirekodi kwa lengo la kwamba iende duniani.
Yeah.
Nilikuwa nataka kujipima mimi sauti yangu nikiweka kwenye CD inatokaje, inasikilizika. Nilipokuja nayo huku, walipoisikiliza pale nyumbani wakaipenda sana. Sasa walipoipenda, ikatokea kaka yetu mmoja mkubwa ambaye kipindi hicho alikuwa ni yule yuko kwenye Mkono wa Bwana.
Mm-hmm.
Yule mtu ambaye anaonekana ni mkubwa kuliko sisi wengine wote.
Yeah.
Bahati nzuri alikuwa amepata kazi kwa kipindi hicho. Kwa hiyo kwenye ukoo tulikuwa na mtu ambaye at least tunaweza tukamuelezea shida. Akasema yani naona kama unaandika nyimbo kama hizi, kwa nini wewe usisimamie? Kwa nini wewe usisimame kama mwalimu? Maana kama wewe umeweza kuandika nyimbo ya kiwango kama hiki, maana yake wakikusikiliza wewe na ukafundisha kama ulivyorekodi wewe, tunaweza tukafika mahali. Lakini mimi niko tayari kufanyaje, kuwasimamia kwa ajili ya kutoa pesa na mambo mengine. Sasa akanipa sharti. Sharti sasa la Temwino likanipa moyo zaidi, akaniambia usiangalie tutatumia pesa kiasi gani.
Mm. Mm.
Kuhusu swala la pesa usiwaze. Mimi ninachotaka tusiende kurekodi tena albamu tukaja tukaificha kama ile ya zamani. Kuhusu pesa hata kama ingelikuwa ni wapi, nitawapeleka mkarekodi.
Mm. Nice.
Ila akaniambia tu kuna mke wangu na yeye apate sehemu ya kuimbisha.
Yeah, nice. Ah, naingie.
Maana mke wake alikuwa anaimba, ndio yule ameimba ona ona kwenye pale katikati, unaona.
Oh, okay. Okay.
Sasa tukawa tumetafuta studio hapa Dar es Salaam, tukaja tukarekodi albamu ya kwanza ilikuwa inaitwa Nawakumbuka.
Mm-hmm.
Sasa baada ya Nawakumbuka kurekodiwa, nakumbuka wakati tunaizindua tulimuita Bahati Bukuku akaja, na tulikusanya milioni 8 siku ya uzinduzi.
Mm. I see.
Unajua ilikuwa ni ndoto.
Yeah.
Tulienda kurekodi kwa 300,000 awamu ya kwanza, tena za kuomba. Sasa tunakuja kufanya launching album ya kazi yetu kwa mara ya kwanza tukapata milioni 8. Yaani hicho kitu kikanipa matumaini na nguvu ya kufanya kazi kwamba kumbe hizi kazi tunaweza tukafanya.
Nguvu. Yeah. Mm.
Na kuanzia hapo tukawa at least na mradi wa kwamba tunaweza tukaenda tukafanya sisi kama sisi.
Albamu ya kwanza.
Yeah.
So ile albamu iliyopotea muhesabu, mnahesabu kuanzia hiyo Nawakumbuka.
Yes, tunahesabu kuanzia hiyo Nawakumbuka.
Well, then ndo ikaja Mkono wa Bwana.
Ndio.
Nataka nijue ilikujaje hii hit.
Mkono wa Bwana actually ilikuwa ni mimi mtunzi wa wimbo, naweza nikasema hivi, ule haukuwa ni wimbo. Ile ilikuwa ni shukrani. Mimi kama mimi niliamua kufanya kitu ambacho ni shukrani kwa kila ambacho kimetendeka katika maisha yangu, kwa sababu
Mm.
yani Mimi nilikuwa nikipiga gitaa tangu nikiwa mtoto mdogo shule ya msingi. Darasa la tatu nilikuwa nacheza gitaa kwenye kwaya ya kanisa. Lakini nilivyoenda sekondari pia nilikuwa najihusisha na uimbaji kwenye magrupu ya dini. Nadhani tunajua kwamba sekondari wako na magrupu tofauti tofauti ya dini. Na nilipomaliza sekondari nilitamani sana, nikawa ninahisi kama nina kipaji ndani ya moyo wangu, lakini sina mtu wa kunisupport kwa sababu ya uchumi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikifuatilia sana nyimbo za watu ambao wanafanya vizuri hapa nchini, na nilipenda sana kufuatilia nyimbo za Afrika Kusini pia.
Yeah.
Sasa kuna kipindi fulani kabla tuende kwenye hiyo albamu ambayo niliyoizungumzia ya kwanza, mimi nilikuwa nikifuatilia sana nyimbo kila Jumapili, na ninapokuwa nikiangalia nyimbo tofauti tofauti za dini, nikiona watu wanafanya vizuri na wanaonekana kwenye TV. By the way, lengo ilikuwa sio kuonekana kwenye TV, lakini lengo ilikuwa ni kufikisha kile kilichoko kwenye moyo wangu. Mimi kuna kipindi hata nilikuwa ninakosa amani ya moyo. Yaani kuna kipindi hata nilikuwa ninatokwa na machozi, na kilichokuwa kinaniuma ni nilikuwa ninaona kwamba Mungu amenipatia talent lakini sijapata mtu wa kuniamini kwamba na mimi nifanye jambo.
Yeah.
Kwa hiyo siku moja nilikuwa baada ya kuja kuitambulisha kwenye vyombo vya habari, tulikuja hapa tukafanya vipindi kadhaa kwenye redio na TV. Ile albamu ya kwanza hiyo nawakumbuka. Wakati ninarudi hapo nilikuwa nimepewa nina ile gitaa niliyopewa shuleni. Sasa wakati ninarudi nikapita kwa rafiki yangu Mwanza. Nilipopita kwa rafiki nikamkuta ana albamu. Akaniambia nina surprise. Nikamwambia surprise gani? Naomba ni kuwekee tu kitu uone. Sasa alivyoweka akaweka ile albamu yetu ya kwanza. Nikaangalia, na bahati nzuri hiyo siku ile setting ya mziki wake ilikuwa iko imetulia sana. Kwa hiyo ile siku nilitazama ile albamu yetu ya kwanza kama mshabiki, sikuitazama kama mwimbaji au mmoja kati ya watunzi wa zile nyimbo zilizokuwa pale. Nikafeel kitu fulani hivi. Sasa likaja wazo akilini kwamba yani leo hii mimi ninaweza nikaenda kwa mji wa mtu nikakuta ana DVD yangu mkononi na kainunua mwenyewe, yani sijampelekea.
Kainunua hiyo. Yeah.
Yani hicho kitu kikanifanya nione kwamba kumbe yani kuna kitu fulani ambacho Mungu tayari amekifanya katika maisha yangu. Niliangalia ile DVD na baada ya ile DVD kuisha nikamwambia sasa uzime vyombo, akazima.
Yeah.
Nikachukua ile gitaa. Ndani ya masaa mawili nikaandika ile nyimbo ya Tumeona Mkono wa Bwana. Kwa hiyo
Kaandikia pale pale.
hapo hapo niliandikia kwa rafiki yangu. Unaona sasa kile ambacho nilikiweka katika ule wimbo, nilikuwa najaribu kumwambia Mungu shukrani ya namna ambavyo sisi kama familia, sisi kama Zabron Singers au mimi binafsi, ile nia yangu ya moyo ya kwamba siku moja na mimi kazi zangu ziende duniani ziwabariki watu. Nilihisi kama vile kuna mafanikio fulani niliyaona. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kufanya shukurani kwa Mungu kwa kile ambacho amekifanya katika maisha yetu.
Kweli.
Lakini sasa mimi namna ambavyo huwa ninatunga nyimbo, huwa sitaki kuwa mbinafsi. Hata kama kuna story fulani mimi inanigusa, sasa najaribu kuiangalia pia jamii huko nje, lakini pia natoka kwenye jamii najaribu kuja kanisani kwamba kuna maisha gani tuko nayo pia ndani ya kanisa sisi kama Wakristo. Kwa hiyo ndio nikawa nimeandika nyimbo ya Mkono wa Bwana.
Na walipokuja yani mwitikio wake sasa ambao sasa hivi umekuwa ndo wimbo mkubwa sana wenu. Nafahamu kuna nyimbo zingine zitakuja, lakini so far ndo wimbo mkubwa zaidi, kuwa na hata YouTube imefikisha zaidi ya views milioni 30.
Yeah, ni kweli.
Ulitegemea impact hiyo na mafanikio haya?
Hapana, tukutegemea kwanza, kama nilivyotangulia kusema kwamba albamu ya kwanza ilitutia moyo sana.
Yeah. Yeah.
Na hata mahudhurio ya watu kwenye ukumbi walijaa ndani na wakajaa nje.
Ah.
Lakini wakati tunafanya launching ya Mkono wa Bwana, na ndo ilikuwa ni jina la albamu, watu walikuwa ni wachache na hata pesa tuliyopata ilikuwa ni kidogo sana.
Yeah. Okay.
Moja kwa moja kwenye mawazo ya wanakwaya wa Zabron Singers tukapata wazo la kwamba huenda this time round hatujafanya kama tumeharibu.
Labda mmeharibu.
Yaani tulikuwa kabisa nayo mawazo.
Kama kuna kukata tamaa fulani.
Ndio, halafu naomba nikurudishe nyuma.
Eh.
Kabla ya watu kukimbilia kwenye smartphone, tulikuwa tukiona nyimbo za watu pekee kwenye TV. Yaani ni lazima uende kwenye TV fulani uangalie wasanii wa nyimbo za Injili au wasanii wa nyimbo zozote.
Yeah.
Na ili wimbo wako uchezwe ni lazima ufanye mawasiliano na media presenter yeyote, either kwenye redio au kwenye TV.
Yes. Yeah.
Mambo ya YouTube tumekuja kuyachangamkia hivi karibuni. Kwa hiyo tukafanya pia juhudi ya kupeleka kazi kwenye kuwatafuta watu wa vyombo vya habari kwamba labda twende kwa mtu wa redio, twende kwa mtu wa TV. Tulifanya hiyo juhudi. Tukawa tunapeleka wimbo, lakini unakuta kwamba mtu alichukua wimbo, anakuahidi ataucheza, Mkono wa Bwana huo huo hauchezi.
Alafu aicheze.
Na hii ilikuwa ni mwaka 2014.
Okay.
Kwa sababu tulifanya albamu ya kwanza mwaka 2012, 2013 tukafanya audio, na 2014 tukawa tunafanya taratibu za kulonchi. Mwanzoni mwa 2015 tukawa tumeizindua rasmi. Lakini ndio tukawa tunafanya hizo process. Mapokezi hayakuwepo. Unaacha kazi kwa mtu, unasubiria ataicheza, unasubiri na hakuna kinachoendelea.
Wanasema imewekwa kapuni.
Yes, nyimbo ya Mkono wa Bwana imewekwa kapuni sana. Sasa mwaka 2016 mwenyekiti wa sasa wa Zabron ni mtoto wa mjomba anaitwa Mark Bukuru. Tukawa tunajaribu kupata mawazo kutoka kwa marafiki na watu wengine kwamba jamani, watu siku hizi naona kwenye YouTube wanafuatilia sana. Alafu kwa nini na sisi tusiweke nyimbo?
Yeah.
Na by the way, sisi tumeweka nyimbo ya Tumeona Mkono wa Bwana YouTube ili kusudi tuonekane.
Na hiyo ni miaka miwili baadaye.
Ndio, miaka miwili baadaye tuliweka ile nyimbo ili kusudi tuonekane. Yaani kwamba yani ilikuwa ni kwa ajili ya kujifurahisha.
Huku pamefeli, huku si pamefeli.
Pamefeli. Sasa tukasema bora tuwawekee watu badala ya kuonekana kwenye TV kwa sababu hazichezwi huko nyimbo, watakuwa wanaiona hapo. Sasa tukawa tumekubaliana tuweke, tukaweka nyimbo YouTube. Hapo hatuhesabu kwamba kuna siku tutakuja kuanza kulipwa.
Yeah.
Tukaweka tu kwa kujifurahisha. Yaani raha yetu ni kwamba ukiangalia kuna watu 5,000 wameona, tunafurahi kwamba kuna watu 5,000 tayari wametuangalia.
Watu waone.
Basi tukaweka nyimbo YouTube. Tangu hapo baada ya kipindi fulani hivi tukaona kuna clip fulani inaenda inasambaa kwenye magrupu, inasambaa kwenye magrupu. Sasa kipindi hicho WhatsApp pia imekuwa hot sana hapa nchini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo watu wanatumiana clip kwenye magrupu, wanatumiana clip kwenye magrupu, Mkono wa Bwana ikaanza kupanda hivyo. By the way, Mkono wa Bwana imeletwa duniani na watu. Yaani ilikuwa ni hivi. Kwa mfano kama wewe ni mtangazaji kwenye redio fulani, wewe hauna hiyo nyimbo, ila utakaporudi nyumbani kwako unapoishi unakuta majirani wanaisikiliza. Inabidi sasa utakaporudi kwenye kipindi na wewe uchangamke kwamba hii nyimbo mbona watu huku mtaani wanaicheza.
Yeah.
Yaani nyimbo ya Mkono wa Bwana imeanzia kwa watu, halafu baadaye ndio ikaja kwenye vyombo vya habari.
Yeah. Ikarudi huku. Yeah. Safi.
Unaona? Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo sisi baada ya zile juhudi tulizopambana nazo kuhakikisha kama nyimbo imeenda mahali, hata ilifikia kipindi tukajaribu kutumia kwamba labda kama kuna vipindi, kuna vile vipindi vya promo kwamba mnalipia labda kipindi fulani ili kusudi nyimbo ichezwe.
Yeah, yeah. Mmelipia service.
Yeah.
Haikwenda.
Haikwenda.
Lakini YouTube ikaja ikafanya mambo
Ikaja ikafanya mambo, na tunamshukuru Mungu kwamba sasa Mungu kumbe huenda alikuwa na wakati wake. Kwa hiyo hatukutegemea kabisa kama nyimbo inaweza ikafanya kwa maajabu kiasi hicho mpaka leo hii tunavyozungumza iko na views zaidi ya milioni 30.
maajabu hayo.
Kikweli hatukutegemea kabisa.
I say. Ina views zaidi ya milioni 30, lakini pia ina comments zaidi ya 7,000. Na hizo comments ni za watu mbalimbali, sio Tanzania peke yake. Kuna Waganda, kuna Kenya, Burundi, mpaka Ghana ambako hawazungumzi Kiswahili lakini wameipenda kwa sababu kuna kitu wamekisikia kizuri. Tutakuja kuongea mengi zaidi mafanikio baada ya hapo na impact sasa ya wao kama Zabron Singers ikoje sasa hivi. Hii ni Chill na Sky, tunapata break fupi, nitarejea.
Tumerejea, hii ni Chill na Sky. Mgeni wangu ni Japhen Zabron, ni kiongozi mwalimu wa kikundi cha kwaya ambacho kinaitwa Zabron Singers. Tumeongea kuhusiana na mafanikio ya Mkono wa Bwana, wimbo ambao ni anthem kwenye sehemu mbalimbali ambazo ni za kidini kabisa, lakini pia hata katika mambo ya starehe. Mnaonaje kwamba wimbo wenu unachezwa mpaka disco yani? Eh?
Juzi kama sio juzi, kuna mimi nina watu wengi nawaandalia nyimbo.
Okay.
Kuna kikundi kingine kinaitwa Ellen Singers chenyewe pia nimefanya nacho kazi.
Okay.
Sasa kuna event walikuwa wanafanya jana Jumamosi tukiwa kanisani, walikuwa wanafanya wakifu, wanaweka wakifu albamu yao nyingine mpya tuliofanya nayo.
Okay.
Nakumbuka kiongozi mmoja aliomba ombi ambalo sijalisahau mpaka dakika hii.
Mm. Eh.
Akasema kwamba tumeshuhudia nyimbo za hawa watu Zabron Singers na Ellen Singers zimekuwa kubwa duniani na imefikia kipindi hata zinachezwa kwenye baa na sehemu zingine.
Mm.
Akasema kwamba nina uhakika, lilikuwa ni ombi, huko huko kwenye baa wanaisikia sauti ya Mungu, na kama watapuuzia, nina imani watahojiwa kupitia hizo hizo nyimbo ambazo zinasikika.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kuhusu nyimbo zetu kwenda au kuchezwa sehemu kama hizo, zinachezwa kwenye matamasha makubwa, kwenye baa na nini, kwetu sisi tunachukulia kwamba ni jambo jema sana, kwa sababu nyimbo tunapoziimba na kuziandika, lengo ni kwamba ziwafikie watu, na haiwezekani tuandike nyimbo alafu tufanye limitation ya watu wa kuifikia, kwamba haitafika kwenye ofisi ya Simulizi na Sauti ile nyimbo.
Okay. Mm. Yeah.
Yaani hauwezi ukaiwekea limitation kwamba hii nyimbo tumeitoa lakini sharti lake ni kwamba isiingie kwenye ofisi ya Simulizi na Sauti. Maanake haiwezekani.
Haiwezekani. Mm.
Nyimbo unapoitoa, tumeitoa ili kusudi iende kwenye jamii, iende duniani pasipo kubagua mahali gani iko.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo kwetu sisi tunachukulia kwamba ni kitu kizuri na ni kitu chenye mafanikio kwa ajili ya kazi yetu, kwa sababu wakati tunaandika nyimbo kuna dhumuni la ule wimbo.
Mm.
Sasa utakapolitumia tofauti, mimi hiyo si hatia yangu, kwa sababu hata Biblia Mungu alitupatia Biblia, lakini kuna watu wanaoitumia kiusahihi na kuna watu ambao wanaitumia tofauti. Kwa hiyo hatuwezi kumhoji Mungu kwamba kwa nini ulileta ile Biblia, kwa sababu swala la kuitumia vibaya au kuitumia vizuri ni maamuzi ya mtu, ila lengo halisi la Biblia kuletwa kwetu tunalifahamu.
Mm.
Kwa hiyo na sisi lengo halisi la kutoa ule wimbo uende kwa watu tunalifahamu. Sasa haya maamuzi mengine yanayofanyika huko pembeni hatuwezi kuyalimit.
Okay.
Ya, sisi tunachukulia tu ni mafanikio.
Album ya Mkono wa Bwana ina nyimbo nyingi maarufu, hata YouTube zina views nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Imebadilishaje maisha ya familia kama kikundi?
Kiukweli kuna mafanikio mengi.
Mm.
Kitu cha kwanza tulianza kwa kuombaomba. Lazima tufanye michango ndo twende tukafanye recording ya kazi yoyote ile. Lakini kupitia hizi kazi, kupitia albamu ya Mkono wa Bwana, hata tukawa tunafanya mikataba YouTube na sehemu zingine ambazo zinafanya biashara ya nyimbo.
Mtandaoni MCN unaitwa.
Ya sasa huwa tunalipwa.
Yeah. Yeah.
Na katika kulipwa huko, yani sisi kama Zabron Singers kwa sasa hivi, yani tuna uwezo wa kwenda kurekodi wimbo au albamu wakati wowote tunaotaka sisi kupitia kile kipato kinachopatikana kwenye hizi kazi.
Mm. Yeah.
Lakini pia sisi kama familia, kama mtu ana changamoto yoyote ya kifamilia, huwa kuna namna ambavyo tunafanya kusapoti.
Yeah.
Lakini pia tumekuwa ilikuwa ni mwaka juzi tuliamua kufanya mkutano wa hadhara wa mahubiri ya wiki mbili, na gharama za ule mkutano zilitoka katika kipato cha Zabron Singers.
Mm. Nice.
Hiyo naweza kusema ni moja kati ya mafanikio. Lakini kitu kingine, binafsi Zabron Singers imetuletea marafiki wengi sana kutoka nje ya Tanzania.
Okay.
Hata mwaka huu tulikuwa na mwaliko Uingereza, Manchester wa mwezi mmoja, na bado tulikuwa na mwaliko wa wiki moja Marekani, Texas, lakini kwa sababu ya corona hatukusafiri.
Yeah.
Tunachukulia ni moja kati ya mafanikio japokuwa halikutimia.
Yes.
Tumekuwa na network kubwa na kuna watu wengi ambao pia wana appreciate kazi ambayo tunayoifanya. Na moja kati ya mafanikio makubwa, badala ya Zabron Singers kujulikana tu hapa Tanzania. Si unajua kuna comments, kuna sisi tumejiwekea utaratibu wa kuachia watu uhuru. Mawasiliano yetu yanapatikana kwenye video zetu, kwenye akaunti zetu YouTube.
Naona kuna namba pale, yeah.
Yes, kuna namba zetu, kuna namba za mwalimu na mwenyekiti.
Yeah.
Yaani ili swala kwa naomba tu labda nifanye, ni kweli kuna usumbufu wa 1 2 3.
Mhm.
Lakini faida ya kuweka zile namba ni kubwa kuliko usumbufu ambao tunauogopa. Naona waimbaji wenzangu au waimbaji wenzetu wengi huwa wanajaribu kuficha sana mawasiliano yao.
Naam, naam.
Mimi naweza nikasema tu kwa uwazi kwamba wanajizibia riziki ya mambo mengi na nafasi nyingi ambazo huenda zingepatikana kulingana na namna ambavyo wao wanawapa watu uhuru wa kuwapata. Kwa hiyo tumekuwa tukipata pia tukipata maoni mengi kutoka kwa watu nje ya nchi kama nilivyotangulia kusema, lakini pia kupitia nyimbo ya Mkono wa Bwana, ukifuatilia kiundani zaidi, tumekuwa na mashabiki wengi nje ya nchi kuliko hata hapa nchini.
Mm. Mm.
Yes, kuna fan base ya Zabron Singers nchini Kenya, Congo, Marekani, Australia na Canada ni kubwa sana. Simaanishi kwamba hawa watu wa hapa nchini kwetu watusupport, ni kweli wanatusupport, lakini unajua YouTube huwa haifichi. Yaani kuna vitu fulani ukivifuatilia unajua kabisa kwamba kuna hiki na hiki kinaendelea. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hayo mafanikio, na kuna vitu vingine ambavyo siwezi nikavisema zaidi, lakini hata maisha ya sisi binafsi kuna namna ambavyo pia kikundi kinasaidika. Na jambo la muhimu zaidi, hivi karibuni pia tumefungua studio huko Kahama.
Kweli. Nice. Yeah, kama kikundi inaitwaje studio?
Yeah. Hatujapata jina.
Okay, lakini yenu nyinyi.
Of course ni ya kwetu, lakini hatujapata jina.
Nice.
Tunataka tuone namna ambavyo tunaiendeleza chini kwa chini.
Mm.
Tuna ndoto ya kufanya mambo mengi hapo baadaye.
Makubwa. Okay.
Lakini naweza nikasema hiyo ni moja kati ya mafanikio makubwa. Lakini pia kitu ambacho naweza nikasahau labda nisipokitaja sasa hivi, kupitia nyimbo ya Mkono wa Bwana, mimi mtunzi wa nyimbo nilijifunza kufanya kitu kingine kikubwa zaidi.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa sababu baada ya Mkono wa Bwana kufanya vizuri, kuna kauli nyingi ambazo zilisikika masikioni mwangu kwamba hautawahi kufanya nyimbo nyingine kubwa kama Mkono wa Bwana.
Mm.
Hiki kitu kilikuwa kinaniumiza sana. Nikajaribu kweli, kuna nyimbo fulani inaitwa Sikuachi Tena. Hata tuliona tu kama imeyeyuka, tukasema hawa watu wanaotabiri ni kweli, na mimi nikasema hapana. Kuna mambo mimi napenda kujifunza kutoka kwa watu wengine, hata kama ni wanamuziki si wa gospel, lakini kuna vitu naweza nikavitazama kwa mtu nikasema kwani huyu anafanya nini?
Mm.
Sasa nikawa nafikiria, ikiwa Mungu aliniwezesha kuandika Mkono wa Bwana, kwa nini siandike hiti nyingine?
Yeah.
Kwa nini sifanye hiti zingine? Unaona? Sasa ukienda mahali popote, nani kaandika Mkono wa Bwana? Ni wewe. Oh, utakuja kufanya kama hiyo kweli? Yaani mimi naumia, hawajui tu wanaoniambia hivyo, lakini mimi naumia sana.
Inakera kiasi hiyo.
Kwa hiyo nikafikiria kwamba sasa Mkono wa Bwana iko katika mahadhi gani?
Mm.
Maanake kama Mkono wa Bwana imefaulu, watu wamependa hiyo test.
Mm.
Nikafikiria hivi, nijaribu kuwa ninafanya nyimbo ambazo zinaingia kwenye hiyo test. Kwa hiyo nikaandika, kuna nyimbo moja inaitwa Na Kutuma Wimbo. Inafanya vizuri sana. Tuliweka February mwaka huu na so far ina views milioni 3 kuelekea kwenye 4.
Yeah.
Unaona? Na baada ya hapo nikafanya nyimbo ya Sweet Sweet. Sasa Sweet Sweet pia ni hizi ni copy tu za Mkono wa Bwana. Ukizichunguza vizuri namna zilivyo, lakini kitu ambacho nilikwepa sana ni kufananisha mziki pamoja na kufananisha ujumbe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini mimi nilikuwa najaribu kuwatafuta watu, kuwaweka kwenye kila ambacho kimewafanya waikubali Zabron Singers. Kwa hiyo naweza nikaita pia ni moja kati ya mafanikio kwamba huenda Mkono wa Bwana isingetupa hiyo vibe ya kwenda worldwide.
Mm.
Ningeona tu kwamba ni kitu cha kawaida, nisingepata hiyo juhudi ya kufanya nyimbo zingine ambazo zikaja zikafanya vizuri kama ambavyo zinafanya sasa hivi.
Sasa acha niongelee Switi Switi. Wimbo mpya sana. Nimegundua vitu vingi mno kwenye huo wimbo. Kwanza ni ngoma kali sana.
Asante.
Quality yani imeenda mbali mno kwa maana ya video, iko very, kwanza ni 4K video, kwa hiyo ina quality kubwa sana.
Ndio. Yeah, kweli. Ndio.
Mkono wa Bwana na zile nyimbo zingine zimeishia 480p. Kwa hiyo quality yake hata 720 ama 1080 hamna. Kwa hiyo hii Switi Switi imeimprove kwa upande wa video yenyewe, quality ni 4K.
Yeah, ni kweli.
Kuna shots za drones kali sana, green imependeza, imepiga suti imeng'aa vizuri.
Yeah.
Wale kina dada zetu wamependeza kwelikweli.
Ndio.
Lakini pia hata audio masikio naona kuna usikivu mzuri mno, yani crispy clear sound, unaona.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo naona kabisa, na vile vile imeweka rekodi kubwa kwamba ndani ya mwezi na kitu ina zaidi ya views milioni 2.
Ndio.
Na nimeona comments nyingi karibu 2000, lakini pia watu wanasema yani huu wimbo sasa nimeshaweka kwenye playlist ya harusi. Mke wangu akaniambia nilienda Kariakoo na usikie kila sehemu unalia Switi Switi.
Ndio.
Nikasema hii ni hit nyingine hii, bila wasiwasi.
Kweli kweli.
Unaonaje mafanikio ya Switi Switi so far?
Yaani Switi Switi kwanza, wakati tunaitoa studio, tukajaribu kutest mitambo kidogo kwenye harusi ya mdogo wetu. Tumeimba. Nikampa wimbo DJ. Nikamwambia hii nyimbo usipeleke mahali popote pale tafadhali, maana video tulikuwa tujafanya. Nikamwambia bado iko studio. Tukaimba Switi Switi, watu waliipenda, na kesho yake ikawa ni talk of the town kwa pale Kahama. Kila mtu anauliza kwenye harusi ya jana kuna wimbo hivi na hivi tunautaka, kila mtu anasema naomba. Yaani tulikuja kuamka asubuhi, karibia wanakwaya wote wa Zabron Singers wameandikiwa message. Yaani kwa mfano kama huyu ana rafiki yake wa hivi na hivi anakwambia, ule wimbo wa Switi Switi nitumie.
Anautaka huu wimbo.
Sasa hapo ndo nikaanza kustuka kwamba hivi hii nyimbo kuna nini? Huenda ni kitu fulani watu tumewagusa. Ikatupa matumaini kiukweli. Tukasema kama ikiendelea hivi nyimbo inaweza kaenda mjini na hatujaitoa sisi rasmi. Kwa hiyo tukafanya haraka sana kushoot video. By the way tukashoot video mbili. Tuliposhoot video mbili, kuna moja ilitangulia hatujaitoa mpaka sasa hivi. Unaona? Lakini tulipokuja kukaa tukaipima yale madai, kwa sababu zote tulikuwa tukiziperform kwa wakati mmoja, tukaona madai ya Switi Switi ni kubwa kuliko ile nyingine. Sasa tukafikiria, mawazo yetu ilikuwa ni kutanguliza ile nyingine. Tukafikiria kwamba tukitanguliza hii nyingine alafu baadaye tuje tulete hii Switi Switi, hii inakuja kufutwa kabisa. Kwa tukasema tuiache hii. Kiukweli Mkono wa Bwana wakati tunaiupload hatuku experience ile speed ya watu kutazama wimbo kama ambavyo imekuja kutokea kwenye wimbo wa Switi Switi. Tunashukuru Mungu kwa kweli kuna mabadiliko makubwa sana. Namna ambavyo nyimbo imepokelewa. Niliona mpaka comment moja anasema kwamba hawa YouTube yani wanaifikiriaje hii nyimbo kutokuiweka kwenye trending.
Oh, yeah.
Hiyo comment mimi ilinifurahisha. Nikasema hata kama haijaenda lakini watu kama wana hayo mawazo manake tayari imeenda. Unaona? Lakini Switi Switi ni nyimbo ambayo iko tofauti sana. Na haujaniuliza lakini naomba tu nizungumzie hivi. Nilipata hilo wazo la Switi Switi kwa sababu ya Mkono wa Bwana.
Okay.
Nilivyoona kwamba Mkono wa Bwana inatumika kwenye harusi. Halafu
Na nyie haikuwa dhamira yenu ichezwe kwenye harusi?
yes, haikuwa dhamira yetu kabisa.
Yeah.
Sasa kwa nafikiria inawezekanaje chimbuko la hii nyimbo ihiti kutokea kwenye sherehe za harusi na wakati haina hata neno moja au ujumbe wowote unaozungumzia mambo ya harusi au ndoa. Akilini mwangu kuna kitu kikaja kwamba huenda kuna kitu Watanzania wanamisi. Huenda kuna kitu mashabiki zetu wanamisi. Na kitu wanachomisi zitakuwa ni nyimbo za harusi. Na nyimbo za harusi zilizochangamka, kwa sababu Mkono wa Bwana simechangamka kidogo. Nikasema nisije nikawatengenezea ile nyimbo ya taratibu, lakini nijaribu kuwarudisha kwenye hayo hayo mahadhi ya Mkono wa Bwana ili kusudi, lakini nyimbo nijaze ujumbe wa ndoa, ujumbe wa mahusiano ya uchumba na ujumbe wa watu wanaoishi katika familia ya ndoa. Kwa hiyo watu wameipokea vizuri na kiukweli inatufurahisha, hata inatutia moyo kufanya kazi nyingine.
Ni bonge moja ya wimbo na I am telling you kwa spidi hii, kwa sababu sasa hii ni anthem kabisa, nimecustomize kwa ajili ya harusi, na nimependa mno uandishi wako kwenye hii, kwa sababu kuna maneno, yani ni wimbo ambao unajua kuna ile sehemu wanasema labda mtu baba wa bibi harusi au bwana harusi asimame aongee atoe nasaha na nini, na kuna nasaha nyingi sana kwenye huu wimbo tayari, kwa sababu umeandika sio tu kwa ajili kwamba amependeza na nini, lakini like kuna nasaha za muhimu sana namna wanandoa anatakiwa kuishi, amheshimu mumewe na vitu kama hivyo.
Yeah. Ndio. Asante. Yeah. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo umetisha mno kwenye uandishi na melody yake, jinsi mlivyopokezana perfect kabisa.
Asante sana. Asante.
Video mlivyoichukulia serious. Imefanyika wapi video?
Tulifanyia Mwanza.
Mwanza.
Yeah, tulifanyia Mwanza.
Wow, mazingira mazuri sana ya ile green, na huyu director huyu aliyeshoot ametisha. Shout out sana kwake, na najua atapata kazi nyingi sana baada ya hapo.
Asante. Asante. Yeah, hata alishapata.
Yes, trust me, atapata kazi nyingi sana kwa sababu ameset standard.
Alishapata. Tumemconnect sana na watu wengi sana.
Wameuliza huyu nani huyu,
Baada ya Sweet. Sasa nashangaa tumefanya naye nyimbo nyingi.
lakini mbona leo hapa?
Tofauti na za Zabron Singers, kuna za kwetu binafsi na ziko na views tu kadhaa tena wa kutosha. Hata na kutuma wimbo kafanya yeye. Lakini sasa siku hizi watu wakiomba namba, wasema tunataka namba ya yule aliyeshoot Sweet Sweet.
Jamaa amefanya kazi nzuri sana, sio siri, yani aliikamia na unaona impact yake ilivyo.
Yani kweli, ni kweli. Yani kweli. Yani kweli.
So kazi nzuri sana. Mimi naona mtaenda mbali sana. So album ya tatu inakuja lini?
Kiukweli kuna, unajua Zabron, namna ambavyo tunafanya kazi, mimi kazi huwa ninaifanya kwa sababu ninaipenda. Na mimi wakati ninaandika nyimbo huwa siandiki nyimbo ili kusudi watu wangu wajue mwalimu ana nyimbo mpya.
Okay.
Mimi huwa ninafanya wimbo wakati ambapo yani moyo wangu unaniambia kwamba fanya hiki kitu. Na kabla nifanye wimbo pia huwa ninajaribu kuangalia topic. Najaribu kukumbukia historia ya topic ambazo nimezizungumzia kule tulikotoka. Sasa najaribu kuangalia pia nije na kitu gani. Tuna albamu tumeandaa, na in fact hizi Sweet Sweet pamoja na Kutuma Wimbo ni moja kati ya nyimbo ambazo haziko kwenye albamu yoyote kwa sasa hivi. Lakini kuna nyimbo ambazo zitakuja hapo karibuni, na baada ya kuona baada ya hizo nyimbo kuziweka pamoja, sasa tutakuja kuzicompile zikae katika albamu moja. Tulikuwa tunafikiria kuachia nyimbo nyingine tarehe 1 ya mwezi wa kwanza. Tunafikiria kufanya hivyo. Tutajaribu kuwasiliana na viongozi wetu pia wa kanisa, kwa sababu kuna namna ambavyo pia tuna mwongozo kanisani. Tuone kama tunaweza tukafanya hivyo. Tunajaribu kuwapa watu pia nafasi ya kutazama nyimbo. Sasa leo tumetoa Sweet Sweet, kabla watu bado hawajaichoka unawarundikia tena kitu kingine hapo, lakini kuna kazi tunaandaa zinakuja na ninatumaini zitakuwa ni kazi nzuri, kali sana.
Yeah. No. Haina shaka kwa sababu umeprove hivyo uwezo mkubwa sana wa kama mwalimu na kama waimbaji vile vile kwenye kundi. Mimi nikushukuru sana Japhet leo kuwa hapa. I wish siku nyingine tena mje mjaze studio 16 wote kwenye familia na Victoria na wengine ambao kikweli wanapendwa sana. So mi nasema ukirudi Kahama wasalimie sana na wapongeze kwa kazi nzuri ambao wanaifanya, kwa sababu wewe unajua unajisikia raha pale ambapo kila ulichokiandika kinaimbwa na zaidi hata ulivyokuwa una expect, au sio?
Asante sana. Ndio, ndio. Ya, ni kweli, ni kweli. Ya, ni kweli.
So asante sana kwa kuja hapa. Ni heshima kubwa kwa sababu kutoka Kahama mpaka leo tuko hapa ni heshima kubwa sana. Lakini pia wewe ambao umekuwa nasi kwenye Chill na Sky, mimi naitwa Frederick Bundala. Fuatilia zaidi nyimbo za Zabron Singers, wanafanya vizuri sana. Kama hivyo ngoma yao mpya inaitwa Sweetie Sweetie, wimbo mzuri sana wenye ujumbe wa siku ya harusi. Hadi siku nyingine tena tutakapokutana hapa kwenye Chill na Sky ya Plus TV. Naitwa Frederick Bundala, kwa heri.